Baada ya wewe kupost ile Insta story ambayo ulimpost ya yule jamaa ambaye alikuwa amepelekwa mahakamani kwa issue ya child support na mtoto ambaye yeye alikuwa hamhudumia alikuwa ana jina hilo the same Dylan, na madai yake yeye alikuwa anadai kwamba alikuwa hatoi child support kwa sababu alikuwa anaamini kwamba sio mtoto wake. So watu wengi wakawa wameichukua ile na wakawa wameunganisha na story ambavyo imekuwa inaendelea. Wewe kwa upande wako unazungumziaje? Tunazungumza na wewe kutaka uitolee ufafanuzi kwa sababu ni issue ambayo imekuwa inakugusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ni mtoto wako na kuonekana vile mtoto mdogo anazungumzwa vile kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanaichora kwamba huenda kwake yeye isije kuwa picha nzuri kwa hapo baadaye.
Ni muombe au ni msii mama yake. Unajua ule mtoto ni mdogo, eh? Mtoto mdogo, na inakuwa ni kitu kibaya sana inapokuwa mtoto amekaa kwenye mazingira mara hivi mara hivi, inakuwa sio kitu kizuri, unajua eh? Kwanza unakuwa kama unamtesa mtoto, unajua. Mimi naangalia sana kwenye mtoto, unajua eh? Mtoto ule ni mdogo, unakuwa unamtesa mtoto, pengine kuna vitu vyake vingine unataka utafanya unamkosesha, unajua vitu, unajua hivyo. Kwa hiyo tu ni kuangalia uhalisia, kwa sababu mimi sio mama, mama mwenyewe ndo mjuaji. Nimeziona, nimezisikia na sikuanza kuzisikia mwaka huu, nimezisikia zamani sana. Mimi nazijua zamani sana, nazifahamu kitambo sana, kitambo sana, zamani sana. Na yani kuna vitu vingi stori sana nyuma ambavyo unajua bana, mwisho wa siku bana, mimi namuona ule mtoto ni kama malaika wa Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kwa sitaki kumhukumu kwa chochote kwa sababu ule ni malaika Mungu. Na mimi kama Diamond, mimi nishakuwa au nishakuwa nawasaidia au na wawezesha watoto au wengi ambao pengine sio damu yangu. So mimi anihitaji mtu kwa damu yangu labda ndo kumsaidia au kufanya nini au unajua hivyo. Mimi niko cool tu, lakini tu sasa kwa wazazi unajua kuomba tu, na sio tu kwake, labda pengine kama kuna yote au nini, sitaki kusema ni kulitolea sahihi ni hivi au iko hivi, kwa sababu mwenye ufahamu wa ukweli hiyo inakuwa ni mzazi wa kike, mama ndo anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini mzazi ndo anajua. Kila hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana, kwa nimeanza kuzichunguza, kuzifuatilia na nini hivyo, yani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye muda sana. Kwa hiyo mwisho siku ule malaika bana, so tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini, so tusimtie mtoto katika misongo ya nini, atakuja atakuwa kuwa anajua bana.
Yeah. Yeah.
So sema tu mamake sasa mwenyewe kwenye namna nzuri ya kuweka mtoto, ili unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto hujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi. Yani mimi yani kuna namna hujisikii vizuri. Looking at myself the way how I grew up katika maisha yangu, yani unajua hivyo eh? Kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimekuja kumjua mzazi wangu nikiwa mkubwa. Nadhani sikumbuki mwaka 2000, 2000 na kitu, si 2000 na ngapi?
Oh, really?
Nadhani kabla hii juzi watu ambao wanasikia mimi nishajuaga zamani.
Way back.
Way back.
Oh yeah.
Jamaa hata alikuwa akiongea mzee Abdul, kwa siwezi kumjibu, siwezi kusema nini na nini na nini, na baki naona kama mwisho wa siku bwana, mzee wangu namwekea heshima. Mambo ya wazazi mimi naheshimugi sana, mambo ya watoto naheshimu sana, kwa sababu mwisho wa siku hii dunia tunapita tu.
Very true, very true.
Yani tutakufa. Kwa hiyo maana na tusiangalie sana kwenye undugu za damu sio damu, lakini mtu kama anachoweza kusaidia saidia, kama inawezekana basi.
Oh yeah.
Wanasubiri